Na mtazamaji wa Manara TV, karibu tena hapa kwenye Zilizojiri, na leo ikiwa siku ya Ijumaa Mei 12, niko naye hapa Abduli Mkenge, mzee wa ngumi jiwe, tukienda kuangalia kile ambacho kimetokea siku ya leo, lakini na matukio mengine, na kubwa zaidi leo ni mchezo wa ligi kuu NBC Premier League, Simba Sports Club dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini kumbuka Yanga Afrika nao atakuwa na mchezo wa marejeano nchini Afrika Kusini na Marumo Gallants. Lakini Yanga Afrika wanahitaji sare ya aina yoyote ile ya mabao mawili 1-1 na kutokufungwa kabisa ama ushindi ili aweze kusonga mbele. Ninaye Abduli Mkenge hapa, tunakwenda kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na Zilizojiri. Abduli, mambo vipi?
Mambo poa David.
Uko poa kabisa?
Niko fresh, nashukuru leo siku ya Ijumaa nimetia dazi kama hivi. Uelekeo unajulikana msikitini, mkishatoka msikitini basi mnapiga bashraf pale ya biliani.
Sawa.
Yeah.
Leo ni tunaendelea kutamatisha ligi na Simba Sports Club utakuwa na mchezo wa ligi kuu dhidi ya Ruvu Shooting. Huu mchezo utakuwa una maana gani kwa wanasimba wote kwa ujumla?
David, huu ni mchezo ambao una maana kubwa zaidi kwa Ruvu Shooting kuliko ambavyo kwa upande wa Simba. Simba eneo walilokuwa tunasema ni ngumu kuchukua ubingwa, lakini ni rahisi kumaliza ligi katika nafasi ya pili. Unajua Ruvu Shooting ugumu wa mechi kwao unakuja katika eneo moja, wapo katika eneo baya la kuteremka daraja. Unajua unapokuwa katika eneo baya la kuteremka daraja, kila mechi kwako inapaswa kuwa muhimu, kwa maana ushinde upate pointi 3, kama sio kusalia ligi kuu basi upate nafasi ya kucheza playoff. Unajua kwa hiyo kwa Ruvu Shooting ni mchezo mgumu zaidi ambao wanaenda kukabiliana nao leo jioni, na ili uweze kufuzu huo mtihani inapaswa kushinda mechi za namna hii, kwa sababu kama Ruvu Shooting wangeweza kuzichanga karata zao mapema, nadhani leo ungekuwa labda mchezo wa heshima tu kwa upande wa Simba na pia kwa upande wao, lakini hesabu zao zinakataa, yani kila ukipiga hesabu hesabu zinakataa. Na nimemsikia afisa habari wao Masau Bwire anasema ni kama umejikabidhi kwa Mungu. Unaweza ukaona David, kujikabidhi kwa Mungu ni kama tayari umeshakubali, unajua. Kwa hiyo Ruvu Shooting wana mtihani mgumu leo, wanabakisha mechi tatu. Miongoni katika hizo mechi tatu ni pamoja na hii ambayo inaenda kucheza leo, ambao washinde wapate pointi 3 za leo, wakiendelea kuombea michezo miwili mingine miwili ya mwisho washinde wapate pointi 6, pamoja na hizi tatu zinakuwa 9, watakuwa wamebaki.
Sawa. Lakini ipo haja hapa ya Simba kupambana kuendelea kupata alama, ama wanasema tunakwenda kukamilisha ratiba.
Unajua Simba wakitoka nje wakiwa na kundi kubwa la watu hawawezi kusema imeshaisha, kwa maana ya mashabiki na wanachama na viongozi wanataka kuwaambia bwana, jamani, sisi bado tumo labda kwenye resi za ubingwa, unajua. Lakini mimi ninachokiona kwa Simba sijui, yani sijui zaidi ambacho labda mimi ukiniuliza ni washauri nini, labda ninachoshauri wawape nafasi baadhi ya wachezaji ambao hawakuwa wanatumika. Umeona? Labda tumuone mtu kama Jonas Mkude, tumuone mtu kama Okra ametoka katika injury, anatakiwa aanze kurecover, wakina Peter Banda, Moses Phiri na Solo Kapama, Kennedy Juma yule center back, kina Gadeli Michael, ambao yani ni bora tuanze kuwaona hao ili wakivuta pumzi kuelekea msimu ujao wa mashindano. Lakini kwa sababu David, tazama Simba timu waliopanga kwenye mchezo wao dhidi ya Namungo, kwa timu ambayo ilikuwa ina target labda kufukuzana na Yanga, ungeona pale wametia mziki wao, lakini haikuwa hivyo. Walipumzisha namba kubwa wachezaji wa kikosi cha kwanza, wakatumia baadhi ya wachezaji wengine ambao hawachezi mara kwa mara kwenye kikosi chao. Kwa hiyo kwangu mimi leo ukiniuliza, nitakwambia tu wawape nafasi wachezaji ambao hawakuwa wanacheza mara kwa mara basi.
Sawa. Na leo kwenye kuamka tumeamka na taarifa katika ukurasa wa TFF Tan Foot,
Yeah, Tan Football.
rafiki yetu mkubwa sana mchezaji wa zamani Ulimboka Mwakingwe anakutana na adhabu kali kabisa na kocha wa Kitayosa,
Na kiongozi wa Kitayosa Yusuf Kitumbo.
kiongozi wa bani ya maisha hii ya kuto kujihusisha na soka.
Ni kitu kigumu, ni kitu kigumu kwa sababu Ulimboka, mimi naanza kumjua Ulimboka kitambo, yaani umeona wakati yuko Simba, Ulimboka Mwakingwe ama wenyewe anamuita bosi, unajua ni mtu ambaye maisha yake amededicate kwenye football. Aliwahi kucheza lakini sasa hivi anafundisha. Amekutana hicho kisanga, lakini nikumbushe kitu David. Ulimboka hii sio mara kwanza. Nyuma kidogo kuliwahi kutokea kashfa katika mchezo wa Simba dhidi ya Mtibwa, na ikasemekana Ulimboka alikuwa amebeba hela, alikuwa anampelekea golikipa wa Mtibwa Sugar Shabani Kado, kama unakumbuka. Kwa hiyo ukisikia taarifa hii ya leo ya TFF ya upangaji wa matokeo na ukirecall huko nyuma ukiunganisha doti, kiko ambacho unakipata, lakini sio taarifa nzuri kwa sababu Ulimboka ni miongoni mwa walimu ambao upcoming. Generation yake Ulimboka ndio kina Musa Hassan Mgosi, Juma Kaseja, Boniface Pawassa, Victor Costa na Mpoka. Ni mtu ambaye ameacha kucheza juzi, unajua. Kwa hiyo ni mtu ambaye nadhani kwake yeye na kwa mpira wetu ni pigo, kwa sababu mimi siamini kama kamati za TFF zipo kwa ajili ya kumuonea mtu, unajua. Kama huko mlango ambao yeye anapaswa kwenda kuomba radhi ama na nini, anapaswa kwenda katika huo mlango, lakini ni taarifa inayoumiza kwa sababu David, ingekuwa kwa kocha ambaye ama mtu ambaye wa kawaida katika mpira wa nchi, mimi ningesema bwana, yani unajua taarifa unavyochukua kwa uzito unasema poa, lakini Ulimboka inachoma choma kwa kweli. Yeah.
Tuiache hivyo kwenye mabano, tusichambue sana, tuachie wenyewe waliotoa adhabu. Tugeukie mchezo wa marejeano baada ya Yanga Afrika kufanikiwa kupata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Marumo Gallants. Wana mchezo wa marejeano tarehe 17 nchini Afrika Kusini mwezi huu wa tano huu. Unaiona nafasi ya Yanga namna ambavyo uliona mchezo bora ambao walionyesha Marumo?
Nafasi naiona. Kwanza Yanga hawataki kushinda, hawataki kufungwa wala kupata sare. Kitu pekee ambacho Yanga anakitaka ni kuvuka. Unajua? Kama wanatakiwa wanafungwa labda wafungwe 1-0 wanafuzu. Kama sare ya namna yoyote wanafuzu. Kama ushindi ndio kitu kizuri zaidi, kwa sababu mkipata ushindi pia kuna milioni 10 za mama, mkono wa mama. Kwa hiyo kwangu mimi natamani Yanga wafuzu bila kujali watafungwa, watashinda ama watapata sare. Kufuzu ndio kitu kikubwa zaidi, kwa sababu kama kushinda washashinda goli 2-0 katika mchezo uliochezwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni mtaji mzuri mnapoanzia kwenda ugenini. Lakini tukiendea mechi yenyewe, kwanza mechi itakuwa ngumu, na ugumu wa mechi kwanza unaanzia katika hali ya hewa. Sasa hivi Sauzi baridi ni kali sana. Mimi nimeongea na baadhi ya marafiki zangu wanasema baridi ni kali, yani kiasi ambacho watu wanavaa makoti mawili matatu mpaka manne, unajua. Kwa hiyo unaweza kaiona hiyo hali, na uzuri Yanga anapaswa kujiandaa, unajua, na hicho kitu. Mchezo unaweza kuwa ukawa mgumu, lakini inategemea na the way mwalimu wao Nabi atakavyoenda kuapproach huo mchezo, ambao kwangu mimi mmeshashinda 2-0, mnapaswa kutengeneza timu ya mkakati ambayo kama hamwezi kufunga basi msifungwe. Lakini pia ikitokea kama hamwezi kufunga alafu mnafungwa, David, unaweza kuja katika mazingira magumu, kwa sababu wote tumeona Marumo walivyocheza katika uwanja Benjamin Mkapa. Tumewaona wamepata nafasi wameshindwa kuziconvert. Lakini tunasema ujinga wakati wa kwenda sio kurudi. Wataenda wataitazama mechi kwenye TV, tulikosea wapi na tulipaswa kufanya nini katika hizi nafasi tulizopata. Kwa sababu mimi naamini David, kama nafasi walizopata Marumo wangeweza kuzitumia, huenda mechi ingeisha 2-2 ama 3-2. Lakini wamepata nafasi wameshindwa kutumia katika uwanja wao nyumbani, mbele ya mashabiki wao.
Na tumeona wametangaza mashabiki hawataki kiingilio. Kwa hiyo wanataka namba kubwa ya watu waingie kiwanjani. Kwa hiyo unapoona mtu anataka namba kubwa ya mashabiki, ina maana anataka vibe. Na ulivyoona bwa mdogo amevaa namba 32, mwingine amevaa jezi namba 11, wale ni watu wa kuchungu kabisa. Kama alikuwa anacheza vile katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanjani kwao wanachezaje? Kwa mimi naamini Yanga wanapaswa kwenda mpango mkakati, lakini wahakikishe jamaa hawapati goli katika dakika 15 za kwanza. Kama jamaa akipata goli dakika 15 za kwanza, watakuwa wamejiweka katika mazingira magumu. Lakini kama watacheza mpaka dakika 45 mechi kaisha kama ilivyoisha hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, watakuwa salama. Lakini wakiingia wakiruhusu goli wanajiweka katika matatizo. Lakini kitu kizuri zaidi, kama Yanga akianza kupata yeye goli, mechi itazidi kuwa nzuri kwao, kwa sababu mlima tayari utakuwa mrefu, na tunajua Afrika mpaka leo bado away goal ipo, goli la ugenini, tofauti na Ulaya ambayo sasa hivi hamna away goal. Mkitufunga 4, sisi tukiwafunga 4 fresh. Mkitufunga 2-1, tukiwafunga 1-0 kwetu inaenda kwenye penalti, unajua. Lakini Afrika bado away goal imo. Kwa hiyo ili Yanga waweze kutoka, waanze kufungwa mabao 3-0. Yeah.
Itakuwa rahisi.
Sio rahisi, sio rahisi kwa sababu Marumo ataingia kama kwa kutaka kuwashambulia, lakini Yanga anaweza kuwa surprise kwa kupiga counter, mnapata goli moja, mnapumzika.
Nikushukuru sana Abdul Mkenge.
Nikushukuru nayo David.
Kumbuka tunapewa nguvu kubwa na GSM, wana bidhaa mbalimbali. Kupata nafasi tembelea katika maduka yao yote ili uweze kujipatia kile ambacho unachohitaji. Lakini pia tuna Zahoro matelefoni. Hawa jamani wataalamu sana wa kuuza simu mbalimbali.
Ni wataalamu ambao ukienda pale ukosi. Yeah.
Jina langu ni David Felician D7, mzee wa Zengwe, nikimaliza hivyo katika Zilizojiri na ndugu yangu Abdul Mkenge Ngumi Jiwe. Asante na asubuhi nyingine tena.